Fedha 2023 2024 Benjamin Mkapa imeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 64 milioni 527 12,327. Kwa hiyo tuna zaidi ya bilioni 64.5 imeidhinishwa kwa ajili ya hospitali ya Benjamin Mkapa. Na kati ya kiasi hicho nilichokitaja, bilioni 18 milioni 620 zitakwenda kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Kuna jengo la matibabu ya kansa kama nilivyosema, linaendelea kujengwa na kwa mwaka wa fedha limetengewa jumla ya shilingi bilioni 4. Lakini kuna mradi mwingine tunaenda kuutekeleza kupitia pesa hizo, ni uboreshaji wa eneo mahususi la kutolea huduma za upandikizaji wa figo. Tumepanga sasa katika mwaka huu wa fedha kuliboresha hilo eneo kwa kuwekea vyumba vya upasuaji. Kutakuwa na vyumba viwili vya upasuaji kwa ajili ya upandikizaji wa figo, lakini kutakuwa na ICU mle mle ndani kwa ajili ya wagonjwa wanaopandikizwa figo. Kutakuwa na maabara mle mle ndani kwa ajili ya wagonjwa wanaohudumiwa huko. Kutakuwa na pharmacy, lakini kutakuwa na vitanda vya kulazwa kwa maana ya wodi kule kule. Kwa hiyo hii tunaita Kidney Transplant Complex. Kwa hiyo maana mgonjwa akiingia kule, huduma zote zitapatikana kule mpaka anapokuja kuruhusiwa. Kupitia fedha hizi tunaanza maandalizi ya michoro na makisio ya gharama kwa maana ya BOQ kwa ajili ya jengo la kutolea huduma za matibabu ya moyo. Baadhi yenu ambayo imefika Benjamin Mkapa pale kitengo cha moyo, kama nilivyoeleza awali kwamba wagonjwa hao wanazidi kuongezeka kila kukicha. Eneo lile limekuwa dogo sana kiasi kwamba kunakuwa na msongamano mkubwa, na tukaona tunakoelekea lile eneo kwa kweli halitoshi hata kidogo. Kwa hiyo tukaiomba serikali kupitia Wizara ya Afya waturuhusu kuanzisha mradi mwingine wa kuwa na jengo la peke yake pale ndani kwenye eneo la Benjamin Mkapa Hospital. Tujenge jengo kwa ajili ya magonjwa ya moyo tu. Ina maana tunakuja kutengeneza kama ilivyo Jakaya Kikwete Dar es Salaam, tunapata hospitali nyingine ndani ya Benjamin ambayo mahususi kwa ajili ya moyo tu. Ina maana wagonjwa wote wa moyo wataenda kule, watapimwa kule, watatibiwa kule, watalazwa kule, watafanyiwa upasuaji.